Pendwa, nilimtambulisha padri mmoja ambaye ni wa mwaka wangu pia miaka 50 ya upadre, Baba Special Itatiro, na kutoka jimbo la Mahenge, sasa hivi Ifakara, kwa Ifakara kule. Lakini naona nimemsahau mmoja alikuja baadaye, lakini Father Nicola ambaye yuko pale Dakawa, yeye tuko mapacha upadri mwaka ule ule, na yeye pia miaka 50.
Nipo.
Wewe tarehe ngapi? Tarehe ngapi upadri?
Tarehe 14 mwezi Agosti.
Kwambie. Sasa yeye ataambia mwenyewe.
Nilipata upadre tarehe ya 14 Agosti mwaka 1972.
Mungu ni mwema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa jina naitwa Padre Nicola Sari, nakaa katika parokia ya Wami Dakawa. Ya pili, upadre nilipata tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 1972, wakati ule ilikuwa Yugoslavia, ilikuwa Yugoslavia, lakini kuanzia mwaka 91 ni nchi ya Croatia. Kwa hiyo natoka nchi ya Croatia dogo sana nchi yewe. Basi ndivyo ilivyo. Basi sasa Baba Askofu Telesphore Mkude Stafu Kashamu alipopata upadri, mimi nilikuwa nimesoma misa yangu ya shukrani katika sikukuu ya Bikira Maria wa Karmeli huko kijijini mwangu hivi. Kwa hiyo pongezi sana. Basi nawasalimia na Mungu awabariki na walinde. Nawasalimia sana akina maaskofu wetu. Karibuni sana. Mimi naadhimisha miaka 50 tarehe 28 mwezi wa 8 pale pale Dakawa pale mwaka huu. Kwa hiyo karibuni sana jamani. Nawakaribisha wote wote, mna karibu sana. Na barabara Dakawa ndio barabara inaenda kutoka Morogoro kuelekea Dodoma hiyo. Hamwezi kupotea jamani, mko njiani sawa sawa.
Sisi tunaitana mapacha. Ni hilo tu. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Padre Paulo Chiwangu kutoka Jimbo Kuu la Songea. Nilimfahamu Baba Askofu Mkude Roma. Tulipoenda Roma kwenye masomo, yeye akitokea Morogoro na mimi nikitokea Songea, tukakaa wote Collegio San Pietro, na sasa mimi niko kwenye utume katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Dar es Salaam. Na mimi nilipata pia upadri mwaka 1972. Lakini mimi bado sijatimiza miaka 50 kwa sababu nilipata mwezi Oktoba. Kwa hivi bado. Hongera sana baba kwa kutimiza miaka 50.
Asante, asante, asante. Lakini kama mlivyosikia ni miaka 50.
Ni padre atafanya baadaye mwezi Agosti tarehe 28 ndio anagonga 50. Na yeye atagonga mwezi Oktoba, mwaka ni huo huo mmoja. Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Baada ya baraka ya mwisho ya ibada hii ya misa takatifu, tutapiga picha tatu hapa kanisani.
Sawa.
Picha ya kwanza itakuwa ni picha ya maaskofu wote na wawakilishi wa maaskofu kutoka majimbo mbalimbali. Picha ya pili itakuwa picha na ya Mhashamu Baba Askofu Telesphori Mkude na maaskofu wenzie, lakini pamoja na familia ya Baba Askofu Telesphori Mkude. Na picha ya tatu itakuwa picha ya maaskofu wote, viongozi wa serikali, viongozi wa dini na mapadri wote. Tangazo: mavazi ya misa ya AMECEA yanapatikana, bei ni shilingi 100,000.
Wapendwa, niwaombe kwamba kama tuna amani katika nchi hii, ni kwa sababu hiyo tunaweza kuwa na mkutano kama huu, mkusanyiko kama huu, kumwomba au kumshukuru Mungu au yote kwa pamoja, ni kwa kuwa tuna amani. Tuombe Mungu amani hii isiondoke, isitoke. Na nishukuru kwamba waasisi wetu wa taifa letu katika kufikiria kwao walitunga wimbo wa taifa na unaanza na Mungu ibariki Afrika, ibariki Tanzania. Naomba tusimame tusali sala hiyo. Tuombee nchi yetu amani ya kweli, ndipo tunapoweza kubuni mambo tukatimiza kama tunavyofanya sasa. Naomba tuimbe wimbo wa taifa ulivyo, sio kwa kuvuta, sio kwa kuimba kwa unyonge. Tuimbe ule ule ambao kama Nyerere alivyotaka uwe. Tunavuta sana, tunaharibu wimbo wa taifa. Tafadhali tuimbe inavyostahili. Tuwakumbushe hata kwa zetu wengine kwa maparokia mbalimbali. Twende kwa spidi ile ile, sauti ile, waimbaji mnajua noti zake. Karibuni mtusaidie.